Warembo wengi duniani huvutiwa sana na wanaume ambao hufanya mazoezi, wenye misuli tinginya na ambao sana sana mvuto wao ni wa six packs, maarufu kama vibao sita vya tumboni. Jambo ambalo limewapelekea vijana wengi kukesha jimu na hata wengine hutumia vidonge vya kuongeza misuli kwa ajili tu ya kusaka attention kwa warembo. Ni nadra sana kupata mrembo amevutiwa na mwanamume mwenye kitambi kisha kibonge mchicha, maana huwa sio ladha yao, labda tu kwa ajili ya kuchuma hela. Leo nakuletea stori ambayo itakushangaza sana kuhusu jamii ambayo kuwa mnene na mwenye tumbo kubwa ndiyo ndoto ya vijana wengi, maana kitambi na unene wa mwili huwa ni kama dhahabu na kivutio cha warembo wa jamii hiyo. Hata ukiwa na six pack za aina yoyote ile, warembo hukususia, maana kitambi ndiyo kigezo kikubwa kwao. Huko nchini Ethiopia, eneo la bonde la Omo, kusini mwa nchi hiyo, kuna kabila la ajabu sana linalotambulika kama Bodi. Watu wa jamii ya kabila hili wana tamaduni ambazo zimestaajabisha wengi sana ulimwenguni. Kabila hili huamini kwamba mwanamume mwenye kitambi kikubwa na mwili mkubwa ndiye mwanamume handsome zaidi na shujaa mkubwa kwao, hali inayopelekea vijana wengi kusaka vitambi na unene wa mwili kwa ajili tu ya kuwapagawisha warembo wa jamii ya kabila hili la Bodi. Kila mwaka wazee wa kabila hili la Bodi huandaa sherehe zinazotambulika kama Kael, ambayo huwa ni mashindano ya kutafuta mwanamume mwenye kitambi kikubwa zaidi, ambapo mshindi hutambulika kama shujaa wa jamii hiyo na hupewa heshima kwenye miaka yake yote, na pia hukabidhiwa mwanamke mrembo zaidi. Mbali na zawadi hizo, mshindi pia hukabidhiwa ng'ombe ambaye huwa amepigwa na jiwe ambalo kwao huwa ni kama takatifu sana. Hali hiyo ni kafara nzuri kwao kwa ajili ya mshindi. Mazoezi ya kushiriki mashindano hayo huchukua takriban miezi 6 kwa vigezo vya kutofanya kazi yoyote wala kushiriki tendo la ndoa kwa miezi 6. Pia huruhusiwi kula chakula cha aina yoyote, bali unapaswa kunywa maziwa na damu ya ng'ombe. Siku ya kusaka mshindi baada ya miezi 6 kukamilika, washiriki hujipaka majivu na hutembea wakiwa uchi wa mnyama. Hapo ndipo mshindi hupatikana siku ya sherehe hizo za Kael kwa wanajamii wa kabila la Bodi. Matumbo yao hupimwa kwa kamba na atakayeibuka mwenye tumbo kubwa huwa ndiye anayepewa taji la heshima na kuwa handsome zaidi kwenye jamii hiyo, ambapo warembo wengi hujipendekeza sana kwake. Hiyo ndiyo stori ya kushangaza kuhusiana na kabila la Bodi ambalo wathamini sana wanaume wanene na wenye matumbo makubwa zaidi. Naona sasa wenye vitambi tutaelekea huko kusini mwa nchi ya Ethiopia ambapo warembo watatupigania sana. Msimulizi wa makala haya ni mimi Dabaso Sultan.